Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula. Paula bwana ameweza kufunguka mambo mengi sana pale Wasafi. Leo alikuwa na interview pale Wasafi, na hapa bwana amefunguka kuhusiana na mahusiano yake kwa sasa hivi vile na mahusiano yake yaliyopita ye pamoja na RAYVANNY. Je, bado anaongea vipi? Nini kinaendelea kati yao? Tumsikilize hapa Paula akizungumza.
I have a boyfriend.
You have a boyfriend, eh? Okay, I like that.
Ah, yeah.
Actually, umeongelea kuhusiana na relation status yake ya yeye pamoja na baba yake ameweza ku clear the air right now, asema they are good.
So, yeah.
Lakini pia ametimiza miaka 20 na amesema amekuwa relation status yako, love relation status yako Paula iko vipi right now?
I have a boyfriend.
You have a boyfriend, eh?
Yeah.
Okay, that's nice.
Walete.
Rumors had it kwamba ulikuwa uko single, mlikuwa mme separate na V Vanny Boy RAYVANNY. How true is that?
I don't want to talk about that.
Oh yeah.
But I have a boyfriend. Nipo kwenye mahusiano.
Na wala
Ni boyfriend mwingine?
I don't want to talk about that. Sitaki kuongelea.
Au ndo Ijumaa kila kitu kitakuwa revealed?
Yeah, Friday.
Wewe na RAYVANNY mlishindwa na nini?
Eh?
kwani walishindwana?
Ndio maana wameachana.
Hawajaachana, eti mliachana?
I don't want to talk about that. Mtajua Ijumaa.
Akasema I don't wanna talk about that.
Yeah, hii sasa hilo
Ijumaa
Yeah.
Ijumaa ata reveal
watu wataenda kwa
Okay.
each and everything.
reveal.
Yaani inawezekana tutamjua pia siku hiyo hiyo.
Yeah.
Ijumaa hiyo.
Friday.
Kwani huyu ni boyfriend mpya?
Sitaki kuongelea.
Rangi yake ni kama ya yule.
Mtajua Ijumaa.
Oh yeah.
Yeah.
Ijumaa.
Kila kitu kitakuwa revealed pale.
Kwa nini uliamua Ijumaa hivi vitu vyote hivi tuvirundikize kule kwenye hiyo siku ya Ijumaa?
Yaani Ijumaa kuna kitu gani special?
Kwa sababu ndo nitaongea sana, mtaona yani vitu vingi Ijumaa.
Oh, okay.
Kwani Ijumaa kuna kitu gani?
Ijumaa unavalishwa pete?
Cause watu wanaanza kuconnect dot kama vile Paula anaenda kuchumbiwa, anaenda kuolewa na inaonekana ni it's a big thing, it's a big day.
Au kuolewa, kuvalishwa pete.
Yeah, it's a big thing. It was something that I was dreaming of, yani toka nahisi nina miaka 5. Yeah. It's something big.
No.
Nimegharamia sana. Nimetumia muda mwingi sana.
Kwenye gharama hapo, hebu tuende kwenye gharama hapo kidogo.
Hem, tuelezee.
Hapo ni pazuri sana, tunapahitaji sisi.
Amesema amegharamia sana. Unajua kuna gharama sana.
Naheshimu sana mimi gharama.
Nakatumia muda.
Naheshimu sana gharama.
Ehe, tuelezee.
Tangu miaka 5 ana hiyo dream.
Gharama.
Like 500 million.
Milioni naondoka, siwezi tena.
Damn. Eh?
Hey, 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 hey.
Milioni 500. Ah, bana.
Wait, wait.
Eh, bana Imare.
Rudi, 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 rudi.
Ah, inabidi wewe una heshima kwenye interview Imara.
Hey, bana, hey, milioni maya.
Inabidi uwe una heshima. Hichi ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea Ijumaa chenye gharama hii ya milioni 500?
Hey.
Ni kitu kikubwa sana.
Bwana.
You all just stay tuned. Visit my page, yani hivyo kila mtu angalia account yangu.
Milioni 500 za Kitanzania.
500.
Ndio.
Damn.
Kwa hiyo Paula unajua
Na ina maana muda wote huu ulikuwa unawekeza tu unajichanga au ilikuwa ni kitu gani?
Yeah, nilikuwa najichanga muda.
Unajua watu atapo.
Ni pete ya milioni 500, ni harusi, ni harusi ya milioni 500, ni gari ya milioni 500
Au
nyumba.
au ni nyumba ya milioni 500.
Au kuna mali, kuna milioni 500.
Friday mtajua kila kitu.
Unajua watu ambao wanatusikiliza right now wanatazama kupitia Wasafi TV wanajiuliza mtoto kama Paula mwenye miaka 20, binti sasa huyo anakuambia amewekeza siku ya Ijumaa hiyo
Yeah. Binti sasa.
Muda mrefu.
muda mrefu, ni kwamba milioni 500. Anajiuliza kuna sponsor nyuma yake, kwamba hiyo milioni 500 ameitoa wapi mtoto wa miaka 20? Nadhani unaweza ku clear the air right now kwa sababu tuko na wewe hapa.
Yeah.
I think nimeanza kupata endorsements muda sana. Kwa hiyo hela ambazo nilikuwa napata yani hivyo nilikuwa nawekeza.
Oh yeah.
Kwa hamna sponsor yoyote wala nini?
No, I'm not
Hichi ni kitu gani? Unaweza ukatupa picha kidogo?
Japo tips, a little bit tips.
At least.
Ni ndoa?
something big. No.
Ndo watu wanaelekeaga huko.
Mtaona Ijumaa.
Something big.
Tambo, kwa nini ndoa? Kwa nini ndoa?
Ah, ndo story, ndo story.
Bado ajate kuolewa, ajate. Kwani hujate?
Ndo story. You wish lakini siku moja uje kuvishwa pete, right?
Yeah, napenda.
Oh, this Friday.
Okay,
Mtajua.
mimi nataka nimuulize Paula ni mwanaume aina gani ambayo wewe unampenda na una No, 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 no.
Mshana nayo maswali yako.
Unajua ni binti kama ulivyosema miaka 20.
Unafikiri atasema anataka na mwanaume mwenye ndevu?
Yani simply ni kwamba what do you like in a guy?
Yeah, in a guy.
What are the qualities?
Unajua kuna kila mtu ile quality, kama mrefu, mfupi, mweupe, mweusi.
Napenda mwanamume mcha Mungu.
Check.
Allah.
Awe mrefu.
Check.
Allah.
Awe nanukia.
Ni mimi sasa huyo. Ni mimi wewe nitoke.
Vigezo vinaendelea.
Rich.
Rich.
I like it.
Ah, hapo sasa.
Loaded.
Hapo sasa mtu imara ume.
It's all about money.
Shana hapo.
Mulos.
Dark skin, I don't like white, light skin.
Daki fulani hivi kachili.
Yeah.
That's the qualities.
That's it.
Mwanamume ambaye anajielewa.
Kuna wanaume ambao hawajielewi, eh?
Kwani
Kuna wanaume ambao hawajielewi.
Kwako mwanaume ambaye
Wapo wanaume ambao hawajielewi.
As in how?
Like wewe unajielewa ni kwenye sekta nyingi, kwenye kazi. Yaani ujue jinsi ya kumtunza mwanamke wako.
Yani awe smart.
Yeah.
Yeah. Talking about kwamba umesema upo kwenye relationship na umetaja qualities za mtu ambaye una wish au unatamani kuwa naye. Zilitoka story na by the way alizitoa yeye mwenyewe kwenye social media, msanii JAY Melody, kama vile you two are dating, na akaenda akaongea kwenye, I think kwenye interviews and stuff like that. Na since upo hapa akawa anasema yeye na Paula, of course yeye na wewe mna date. Kuna ukweli kiasi gani wewe na JAY Melody kudate?
That's not true. Sijawahi hata kuongea naye.
Jamani.
Yeah, niliona tu amenipost nikatumiwa, nikamwambia meneja yangu ampigie meneja yake. Like anabidi afute.
Oh.
Hamjawahi kuonana kabisa wewe na JAY Melody?
Sijawahi.
Na alifuta.
Wala hujai kuona DMs za JAY Melody labda la kupropose?
No, hamna. No.
Namba kwenye simu mnawasiliana?
Hapana.
Kwa nini sasa aliposti kwenda kuaminisha watu kama you two are dating? Baada ya managers kuongea ulipata
Sijui na sitaki kujua, lakini what I just know nilimwambia tu hivyo afute. Like my manager.
Angekuwa msanii gani kwa mfano amefanya hicho kitendo, ungemwambia mwambie manager, ungemwambia manager mwambie aongeze nyingine.
Hamna.
Okay, baada ya managers kuongea jibu gani lilikuja?
Like walifuta.
Umesema kwamba ulimwambia manager wake waongee na my manager. Jibu lake lilikuja ni nini?
Alifuta, alisema sawa, kakaa like 30 minutes wakafuta.
Alright.
So walielewa na imeenda poa kabisa.
Yeah.
Hiyo inakufundisha nini hiyo? Yaani kwa wewe pamoja na management yako kuona mtu anaenda anaposti picha yako afu ampo kwenye mahusiano. Hiyo inakuonesha nini hiyo?
Sijui, watu wengine wanafanya kiki kwa sababu niona alikuwa anatoa nyimbo. Yeah. So sijui yani alikuwa na maana gani.
Oh. Kwa hiyo ni peace kabisa, mko poa kizazi, haina noma wala nini? Yaani haina noma.
Hawafahamiani.
Sijui.
Okay. I think right about now tuende kusikiliza ngoma ya kwanza kwenye zile 6.
So ndo hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.